Nyingi sana.
Uliza swali.
Andiko imesema vizuri, mtumwa si mkuu kuliko mwalimu wake.
Ehe. Wacha niende na lugha yako. Ehe.
Kwa hivyo Yesu ni mtumwa na kuna aliye mkuu. Alafu ulikuwa unasoma andiko inasema mwalimu.
Mwanafunzi ampiti mwalimu.
Kwa hivyo Yesu na Mungu yupi mkubwa?
14:28 Yohana.
Vile tu simuona nimecheka. Yaani siku zote wewe uko kanisani hujajua hii. Ndio maana tunawaambia msilimu.
14:28 Yohana anasema, mlisikia kwamba mimi naliwaambia nenda zangu, wala msiwe na woga.
Ehe.
Kama mngalinipenda mngalifurahi, kwa sababu naenda kwa Baba. Maana Baba
Eh.
ni mkuu kuliko mimi.
Mpe mic. Nani mkuu?
Haya, umeyapata. Huyo
Kwanza baba. Baba ndio mkuu
Baba ni mkuu kuliko mimi.
kuliko nani?
Mimi Yesu.
Huyo mimi ni nani? Kwa hivyo Yesu si nani?
Nani aliyekwambia?
Si unaona matatizo?
Hiyo akili yako
Ndio maana bado uko huko.
hiyo, katika maandiki yako na kwa akili hiyo ni wewe umewekelea, lakini hapa hakuna.
Na wewe kuna baba na kuna nani?
Hapa hakuna. Kuna Baba na kuna Mwana.
Ehe. Haya, katika mwana na baba nani mkubwa?
Katika Baba na Mwana 10:30
Hapo mwenyewe amesema usituchanganye kwa maandiko.
10:31 hapo Yohana.
Usituchanganye kwa maandiko. Rudia andiko kwanza, tutaenda tu huko. Si uliona hata ile ya mwalimu na mwanafunzi ulijichanganya mwenyewe tu, hata sijui ulikuwa unaenda kwa kutafuta nini.
Sijachanganya
Sasa huku utatuchanganya pia, sitoki hapo kwanza. Yeye mwenyewe anasema baba ni mkuu kuliko nani?
hiyo andiko iko sawa kabisa.
Kama iko sawa, Mungu ni mkubwa kuliko nani?
Ngoja tusahihishe 10:31 Yohana.
Oh, asante. Kwa hivyo unamsahihisha Yesu na andiko ya Yohana, sawa?
Yeye ndiye anasahihisha mwenyewe, Yesu mwenyewe huyo, sio mimi, Yesu mwenyewe.
Taratibu. Taratibu. Kwa hivyo hii maneno ya Yesu ni mdogo kwa Mungu unataka kuisahihisha, sawa?
Hii maandiko kulingana na vile ilikuwa inahubiriwa na vile Yesu alikuwa anahubiri, alikuwa anahubiri yote sawa kulingana na akili za watu vile zilikuwa
Asante. Asante. Kwa hivyo ikiwa sawa haina haja ya kusahihishwa, sawa?
pale. Pale Yesu anasema wazi kabisa, hapa ni mwana, hapa ni kondoo, hapa ni simba wa Yuda, hapa ni mkate, haibainiki.
Mpe maiki. Mkate. Hapa ni maji. Hapa ni maji.
Haya, twende nalo basi.
Mpe maiki. 14:28 Yohana. Unafikiri naenda kama wewe vile unavyotaka. Umetumia kauli unataka kusahihisha. Sasa tujue hii andiko kama kitu iko sawa ina haja ya kusahihishwa kweli? Sasa kama iko sawa hatuisahihishi, lakini kama imekosea tutaenda kusahihisha, au sio Waislamu? 14:28 Yohana.
Nasema mlisikia kwamba mimi naliwaambia naenda zangu tena naja kwenu.
Ehe. Ehe.
Kama mngelinipenda mngelifurahi, kwa sababu naenda kwa Baba.
Ehe.
Kwa maana Baba ni mkuu, Baba ni mkuu kuliko mimi.
Ehe. Mpe mic. Iko sawa, iko wrong?
Sawa kabisa.
Ah, basi.
Huyo baba nani basi?
Baba ni nani?
Umekuja vizuri, huyo baba nani?
Huyo baba ni nani? Mpe huyu siku 64:8 Isaia. Wewe unafikiri tutachezea tu huko? Ati huyo baba ni nani?
Ataelewa tu.
Unakuja vizuri tu.
64 Isaia, huyo baba ni nani?
8 Isaia.
Inasema lakini sasa Bwana, wewe ubaba yetu, Bwana, wewe ubaba yetu, sisi tu udongo.
Mpe maiki. Huyo baba ni nani?
Isaya hapo anasema vizuri sana.
Ni nani?
Anasema baba, wewe baba yetu.
Nani?
Nani huyo?
Nani?
Aya 16 anza 5 Yohana.
Hapo hapo kwanza.
Hapo ni nani anazungumziwa?
Sinakujibu. Si ni Mungu huyo sasa ndio anajibu.
Ni Mungu. Na sisi ni nini?
Na sisi ni udongo.
Kwa hivyo ukimsikia mtu anasema baba, yeye maana yake yeye mwenyewe ni nini?
Ni udongo.
Kwa hivyo Yesu anaposema baba, Yesu ni nini?
Hiyo haina tatizo, lakini naenda kimaandiko.
Wewe ndio maana nilitoka huko.
Yesu ni neno, Yesu si udongo. Nipe andiko Yesu ni udongo.
Nipe andiko Yesu ni neno.
Yesu ni neno. 5:53-55 Korani.
Asante. Kwa hivyo Biblia haina majibu, unakimbilia Qur'ani. Si usilimu tu.
Anataka Biblia nyingine, mletee, angalia
Wewe silimu tu. Ikifika kwa kuthibitisha mambo unakimbilia Qur'ani. Kwa kusahihisha mambo ni huko kwa Biblia inagongana, lakini ukikuja kuthibitisha tu Qur'ani. Ndio maana sikatai, soma 3:55 Qur'ani.
3:55 Qur'ani inasema, Bismillahirrahmanirrahim. Kumbukeni Mwenyezi Mungu aliposema, ewe Isa, mimi nitakutimizia muda wako wa kuishi, hawatakuua hao maadui, na nitakuleta kwangu. Hiyo kama sio
Ampe mic.
Nimeenda mbali kidogo. Nafikiri iko nyuma, lakini hapo iko sawa tu, manake pale Mwenyezi Mungu ndiye anaongea.
Kwa hivyo katika Biblia hakuna andiko Yesu ni neno la Mungu.
Iko
Wapi?
Yesu ni neno la Mungu. Yohana 1:1 Mwanzo.
Mpe maiki 1:1 Mwanzo au Yohana?
hapo mwanzo,
Ujue Mwanzo ni kitabu katika Biblia na kuna Yohana. Umesema 1:1 Mwanzo. Sasa kitabu au Yohana 1:1?
Yohana 1:1 Mwanzo 1:1.
Kuna watu wanaandika.
Yohana ngapi?
Yohana 1:1 sawa, Mwanzo 1:1 yote sawa. Maanake isoma juu ya Yohana 1:1.
Sasa isomwe gani? Ampe maiki.
Hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Ampe maiki.
Asema neno 14.
14.
Basi huyo, ngoja niangalie 14 nasema ndio hii hapa. Naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, basi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli.
Ampe maiki.
Neno akafanyika mwili. Nani aliumba neno afanyike mwili?
Mungu.
Akafanyika mwili akaitwa nani?
Sijaambiwa, ndo nimekuuliza. Huko na andiko Yesu neno la Mungu kwa Biblia, hapo imetaja jina.
Sasa neno akafanyika mwili.
Nani huyo?
Huyo ni Yesu kabisa.
Andiko.
Andiko. Wataka kujua andiko ama wataka kujua neno kafanyika mwili?
Nataka
Maana umesema Biblia haitoi mahali
sikiza. Hapo mwanzo Mungu alisema kuwepo na ndege. Ni neno la nani?
la Mungu.
Hiyo ndege ina mwili?
Ndege ni mabati. Ndege ni mabati tu.
Nyonyi. Ni mabati.
Anasema
Ndugu yenu anahitaji ndege.
ndege, kunguru, kurabu.
Ni mabati. Wewe.
Wewe wasema ile ya mzungu ama hii
Kwani acha tuachane na hiyo.
ya kuumbwa?
Mungu alisema kuwepo na wanyama wa mwituni. Ni wanyama, ni neno lake, si neno lake?
Neno la Mungu.
Na hao wanyama wana mwili.
Wana mwili.
Kinachotofautisha hii mwili ya hawa na mwili wa Yesu ni nini? Na zote ni neno.
Kinachotofautisha Mathayo 1:18.
Asante, mpe mic. Wewe unajua ukiulizwa wapi Yesu ni neno, usifikiri kama ingekuwepo asingesilimu. Angalia huyu. Wewe sio unafikiri ingekuwepo ningekuja?
Hata mimi pia
Na nikinguruma nusu saa tu na 25,000.
ningebaki huko huko,
Unajua Mungu alinipatia kitambaa hichi cha upepo. Yeyote ambaye atapanda mbegu nitampulizia upako naye ataweza kupata kufanikiwa maishani mwake. Mtu aseme haleluya. Wewe unafikiri ningesilimu kama hiyo andiko ingekuwepo? Oh.
maana leo wanakwenda kubarikiwa leo.
Aha.
Mathayo 1:18.
Anasema Mathayo 1:18 nasema
Na walimu mjiandae, mimi nikienda kunywa maji. Kwa hivi bado hajaniuliza swali.
kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi.
Kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi.
Mariam mama yake, Mariam mama yake alikuwa ameposwa na mtu jina lake anaitwa Yusufu, huyo wa mbari ya Daudi. Kabla hawajakaribiana, alionekana ana mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Ndio hiyo
Tofauti ya wanyama, hii ni ya Roho Mtakatifu na hii ni tamshi tu la uumbaji wa wanyama. Kuna ya Roho Mtakatifu. Mimba ya kwanza ya Yesu ni ya Roho Mtakatifu.
Na mimba ya nyoka,
Wewe utajua, utajaza wewe mwenyewe.
mimba ya kuku.
Utajaza wewe mwenyewe. Mimi nakupa maandiko inaposema.
Kwa sababu
Wewe unauliza tofauti ni nini?
umesema mimba ya Yesu ni kwa roho na mimba za wanyama ni kwa tamko. Ndio nashangaa, kuku ana mimba, nyoka ana mimba.
Nakuuliza wewe umesema tofauti ya Yesu na wanyama. Hii yote ni matamshi, si ndio?
Nimekuambia sikiza, wanyama na vitu vyote vilivyomo hapa duniani tunavyoviona ni kwa tamko la Mwenyezi Mungu. Kweli au si kweli Waislamu?
Sawa.
Sasa ili Yesu awe tofauti na hayo matamshi ya Mwenyezi Mungu ambayo ni neno lake, nikakuuliza wapi andiko kwamba Yesu ni neno la Mungu? Ndio unabambanya.
Nimekupa Yohana 1:1
Haijamtaja Yesu.
14 imetaja akafanyika mwili.
Nani?
Yesu huyo mwenyewe sasa.
Soma 1:14. Yaani unajua ndugu yangu, sijui kama unanielewa. 1:14 Yohana. Na hapa kwa Mariamu alikuwa ameposwa na Yusufu, usiende kabisa. Kwa ajili ya Yusufu ni ndugu ya Yesu. Wewe utaposa mama yako.
1:14
Kwa elimu ya Biblia Yusufu ni ndugu ya Yesu.
kabisa.
Utaposa mama yako.
Naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake kama utukufu wa mwana wa pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli.
Mpe mai. Nani huyo?
Yesu huyo
Imetaja Yesu
amejaa neema
na kweli.
na kweli. Wataka kujua huyu aliyejaa neema na kweli.
Huyo namjua. Mimi nimekuuliza mwenye amejaa neema na kweli, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sasa basi nani?
Pinga tuone.
Iko wapi? Onyesha Biblia hii hapa. Amejaa Mtume Muhammad amejaa neema na kweli.
Nikuonyeshe.
Biblia hii hapa.
Nikuonyeshe, nikuonyeshe. Nitakuonyesha ukinionyesha Yesu ndio neno la Mungu. Mimi nitakuonyesha. Tuanze na hii tulipotokea, tuendi kwa tu kabla tuanze wa. Nitakuonyesha na ni ahadi naweka. Mtume ndio Sadiqul Amin. Kweli au si kweli Waislamu? Nitakuonyesha. Lakini kabla nikuonyeshe, nionyeshe wapi Yesu?
Mimi naomba tu nionyeshe kwa Biblia, si kwa Korani.
Nikuonyeshe kwa Biblia.
Kwa Biblia Mtume Muhammad neema na kweli.
Ni neema na kweli.
Manake hapa haipo, hata utume wake hapa haupo.
We unajaribu kutoroka mada. Walimu nafikiri mnasikia kwamba utume wa Muhammad haupo, kama neema na kweli hayupo. Mimi nilikuwa nataka tu kujua kama Yesu neno la Mungu, nirudi kanisani.
Neno la Mungu ndiye huyo huyo Yesu.
Wapi andiko?
Kwani nimetoa gani?
Mpe mic.
Akafanyika mwili, aliyefanyika mwili ni nani?
Mpe mic. Kwani wewe una nini? Mpe. Baba yako aliweka huo mwili ndani ya tumbo ya mama yako.
Mimi si neno.
Wewe si neno.
Mimi si neno, mimi nimeumbwa.
Lakini hiyo ndio iliingia kwa mama yako.
Mimi si neno, mimi nimeumbwa.
Huu mwili ndio uliingia kwa mama yako.
Nimeumbwa kwa udongo.
Na Yesu ameumbwa kwa nini?
Yesu ni neno. Ni neno. Ni tamshi la Mwenyezi Mungu.
Ameumbwa kwa nini? Kwa matamshi ya Mwenyezi Mungu. Hiyo unatoa wapi?
Hiyo tamshi la Mwenyezi Mungu. Nimekutolea andiko.
Nilikwambia katika bila Qur'ani hiyo upati. Waislamu hatukatai, lakini hiyo ili uweze kukubaliana nayo unaipata kwa Qur'ani tu. Kwa Biblia hakuna. Sasa mnaamini Qur'ani na huku mnaipinga. Au mnaonaje walimu hapa? Wewe unaamini Qur'ani na huku unaipinga.
Hebu naomba hapo sogeni, naona magari yanapitia karibu sana na makalio. Kaeni huku kidogo, ingeni ndani.
Msomaji, mimi nataka tumalize hii.
Naona kuna hatari hapo. Sogeni ndani kidogo jamani, hapo magari hayo hamuyaoni, yanapitia karibu sana.
Zaburi 2:7.
Zaburi 2:7 inasema,
Mimi nataka nikate shortcut, walimu wamesikia, ametuleta hoja nyingi tu hapa. Muhammad hayumo kwa Biblia. Oh, Muhammad sio neema na kweli.
Zaburi 2:7 inasema, nitaihubiri amri. Bwana aliniambia, ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa.
Mpe mic.
Nitaihubiri amri. Bwana aliniambia, ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa.
Nani huyo?
Daudi huyo
Anaambiwa na nani?
na Mungu.
Hilo ni neno, sio neno.
Neno
Kwa hivyo kwa neno la Mungu hapo, kwa mujibu wa Biblia, anayezaliwa hapo ni nani?
ni Daudi.
Sio nani?
Hapo ni kwa neno la Mungu.
Ehe, nani amezaliwa?
Mungu anamwambia Daudi, kwa neno la Mungu mimi leo nimekuzaa.
Nani? Daudi amefanyaje? Nani huyo?
Daudi huyo.
Sio nani?
Sio nani kivipi?
Sio ulikuwa unadai ni Yesu. Nipe andiko kama hiyo kwa Yesu.
Maandiko mengi tu. Huyu ni Daudi anazaliwa huku.
Nipe moja basi. Nipe moja niende kukaa. Nipe moja kama hiyo kwa Yesu.
Huyu ni Daudi anazaliwa huku, anaamrishwa na Mungu katika Zaburi.
Kwa hivyo sio nani? Haamrishwi, hajaamrishwa. Mpe mic.
Katika Zaburi,
Rudia tena, hajaamrishwa. Amezaliwa kwa neno. Ndio unadai kwamba neno la Mungu iliyozaliwa ni Yesu. Mimi nimekupa ni Daudi. Sasa unataka kukataa vipi? Kama sio Daudi, nipe ya Yesu.
Alafu pia kuna andiko, kwa neno la Mungu vitu vyote vilifanyika.
Na sio hiyo tu, hata Ibilisi mtoto wa Mungu kwa mujibu wa Biblia. Sasa using'ang'anie huko sana. Ukiona nilikataa mpaka nikasilimu, najua kwa nini nilisilimu na sijuti. Soma.
Tujuti kabisa.
7 Zaburi.
2:7. Nitaihubiri amri.
Hivi Daudi anasema ataihubiri. Kwa sababu gani Daudi ahubiri? Endelea.
Amri Bwana aliniambia, yaani Mungu huyo, ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa.
Bwana aliniambia, ndiwe mwanangu, mimi leo. Mpe maiki. Mungu alimwambia nini Daudi?
ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa.
Hayo ni maneno ya nani?
Ya Daudi.
Hayo maneno hivi leo nimekuzaa ya nani?
Hivi leo nimekuzaa, hiyo ni maneno ya Mungu.
Kwa hivyo
Daudi anarudia
asante. Kwa hivyo kwa neno la Mungu Daudi amezaliwa na nani?
na Mungu.
Kwa neno la Mungu Yesu azaliwa na nani?
Lakini alikuwepo hakuwepo? Alikuwepo hakuwepo?
Nani?
Huyo Daudi akiambiwa alikuwepo.
Alikuwepo.
Yesu akizaliwa ilikuja kwanza ujumbe kabla hajazaliwa, ndipo ikaja kuzaliwa na akafanyika mwili.
Asante.
Nipe maandiko kama hiyo hiyo sasa inafuatana hivyo ya Daudi
Ngoja kidogo. Kulikuja ujumbe kabla Yesu hajafanyaje?
hajazaliwa.
Alafu
Ulipeana ujumbe kwanza, ndipo Yesu akaja akazaliwa, akafanyika mwili, akaja kwetu, akakaa kwetu. Sasa Daudi hapa yake anapewa akiwa mtu mzima, anaamrishwa wewe ni mwanangu leo, akiwa mtu mzima.
Ngoja. Asante. Asante. Mpe mic. Na kuongeza mwingine. Yaani ukizidi kung'ang'ania tu, mimi nitakuonyesha watoto wa Mungu kwa Biblia kwa neno lake. Unipe moja tu kwa neno la Mungu Yesu mwanao, umeshindwa. Unang'ang'ania tu wengine. Nikuongeze? Hebu nipe andiko kama una nimpishe mwalimu.
Wewe ndio utoi andiko, mimi nimekupa maandiko ya kutosha.
Mpe mic, wacha nielimishe huko. Mpe mic. 1:14 hiyo Yohana, nataka kumpisha mwalimu. 1:14 Yohana.
1:14 Yohana inasema,
Inasemaje?
naye Roho alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba.
Utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba. Hii kanzu yangu ni kama yako, inakuwa yako.
Kama ya mwana pekee, kama
Ninapoweka neno kama, ndio nimepeana mfano msomaji, sio haraka wa kusema hii kanzu yangu ni kama yako, ni yako.
si yangu.
Sasa wewe unatuletea vitu vya kama kama. Ile mimi nakupatia huko Zaburi haina kama hapo katikati. Kisha hapa inaposema kama ya mwana pekee, Kae kwa Mungu. Wakristo wote mnaishia kwa 14, enda 17 ni matie mwalimu
Shati langu hili
hapo.
sio lako. Ataelewa tu. Inasema 17, kwa kuwa Taurati ilitolewa kwa mkono wa Musa,
Torati ilitolewa kwa mkono wa Musa.
neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo.
Neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Ninaposema zilikuja, zipo hazipo? Si zipo?
Zipo, ndiyo,
Kumaanisha ashakuja. Alafu nituambia hapa Yesu hajakuja. Endelea.
zilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote,
Hakuna mtu aliyemuona Mungu wakati wowote.
na Yesu kaonekana.
Na Yesu tayari amekuja na Injili na neema na kweli, lakini hakuna mtu ashaona Mungu wakati wowote.
Mungu Mwana pekee, Mungu Mwana pekee aliye katika kifua cha Baba,
Aliye katika kifua cha Baba.
huyo ndiye aliyemfunulia.
Sasa